Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rose Mayemba kupitia mtandao wa Twitter ameamua kuandika waraka mfupi kwa Mheshimiwa Rais kutokana na kikao ambacho TLS pamoja na Mheshimiwa Rais wamekifanya pale Dodoma. Nataka nisome kile ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter na nukuu: Madam President Samia Suluhu Hassan, nina imani kuwa hatutapiga picha hizi kulaghai umma kama ulivyozoea. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi alitueleza mambo ya msingi yaliyomlazimisha akutane na wewe, ikiwemo kushauri umwache Lissu na kusogeza uchaguzi mbele ili zipatikane reforms, usipuuze. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa hichi Rose Mayemba amekiandika dhidi ya Mheshimiwa Rais. Cha kwanza amesema ana imani kwamba Mheshimiwa Rais amepiga picha hizi sio kuulaghai umma, lakini pia akasema ana imani kubwa na Boniface Mwabukusi kwa sababu alishaandika mambo muhimu ambayo wanadhamiria kumweleza Mheshimiwa Rais na kumshauri. Cha kwanza alisema kwamba ni kumwachia kwa Tundu Antipas Lissu, lakini cha pili ni kusogezwa kwa tarehe ya uchaguzi ili reforms ziweze kufanyika. Lakini maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza anaitwa Don Minja anasema usiwe mpumbavu kiasi cha kudhani rais anaweza kusogeza mbele uchaguzi kwa sababu ya Chadema. Kuhusu Tundu Lissu yatakuwa ni mazungumzo yao ambayo Chadema sio wadau wa mazungumzo. Acha kudakia na kurupukia mambo ya wenyewe, nendeni mahakamani muendelee na taratibu zenu. Lakini Volunteer Mtumwa anasema huyu Mwabukusi kila nikitaka nimwamini nafsi inanikataa kabisa. Lakini Bless Mike anasema kwa roho ngumu ya huyu mtu naona hizo picha ni ulaghai tu. Huyu mtu ni ana roho mbaya kuliko watu wanavyofikiria. Subirini muone ili hii sisemi. Lakini Odoyo anasema huyu anateka na kuua Watanzania halafu analazimisha kutawala. Kiburi hiki kina asili itokayo na nini, inatokana na nini hasa? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter. Jina langu DK TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.